Kama ni ndani ya gari, uende kuomba pamoja na sisi ili tukamruhusu Roho Mtakatifu akatuhudumie. Haleluya, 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 haleluya. Tunakuabudu Baba, tunakutukuza, tunakurudishia sifa, ukuu, mamlaka na uweza, kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, zaidi yako hapana Mungu mwingine. Wewe ni mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Wewe Mungu ulikuwepo kabla hakijakuwapo kitu chochote. Wewe ni Mungu uliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Unastahili kuabudiwa, unastahili sifa, unastahili kutukuzwa, unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa na sisi, e Mungu. Ndiyo maana tuko mahali hapa, tunakuabudu, tunakuhimidi, tunakutukuza Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, mwanzo na mwisho. We Mungu unayejua yote, hakuna kilichojificha mbele ya uso wako Bwana. Kila kitu kiko wazi, unaona, unajua, unatambua mambo yote, unajua hata kila siri iliyoko ndani ya kila moyo wa kila mwanadamu, unajua kila kilio, unajua kila chozi linamaanisha nini. Ee Mungu, tunakusihi kwa rehema yako iliyo kuu, Jumapili hii ya leo, mchana huu Bwana, tunakuruhusu mahali hapa Bwana. Tunajua kwamba wewe ni Mungu na uko kila mahali, hakuna mahali ambapo haupo. Lakini mchana wa leo tukisema kwamba tunakukaribisha, ina maana tunakuruhusu ukatamalaki, maana wewe Mungu hulazimishi kutawala mahali ambapo hujapewa kibali. Nasi tunakupa kibali kama ibada ya Kiswahili mchana wa leo. Wewe Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, kwa Roho wako Mtakatifu ukatuhudumie mchana wa leo. Ee Mungu, tunaikabidhi ibada hii mikononi mwako kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba. Tunanyenyekea, tunashuka, tunapungua, wewe ukaongezeke, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mapenzi yako yakapata kutimizwa mchana wa leo kutoka kwenye madhabahu hii. Tunaitakasa madhabahu hii kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tukienda kinyume kabisa na kila kitu ambacho hakikupendezi wewe Mungu, tukiomba rehema kwa ajili yetu wenyewe, tukiomba rehema kwa ajili ya madhabahu hii. Ee Bwana, tunauliza ikapata kibali mbele zako Mungu mtakatifu. Baba, ukatuhudumie kupitia Roho wako mchana wa leo. Kukutana kwetu kusiwe ni bure, maana tukikutana bila wewe hatuwezi, hatuwezi jambo lolote. Gusa watoto wako Bwana, tuguse e Mungu, ponya wanaohitaji uponyaji wa mwili, nafsi na roho. Kutana na mahitaji yetu, sema nasi, fungua ufahamu wetu wa kiroho, tukaweze kukutambua wewe, tukaweze kukuelewa, mahusiano yetu na wewe yakazidi kukua, tukazidi kukusogelea. Tufundishe, tuongoze, tuonye, tueleweshe, tufariji, tutie nguvu, tuinue, tuelimishe Bwana kupitia Roho wako Mtakatifu. Tunakushukuru Mungu, tunakutukuza, tuko mbele zako tukitegemea kupokea kutoka kwako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba na kushukuru na kutegemea kupokea mchana wa leo. Amen, amen, amen. Basi namkaribisha mtu ambaye anaenda kusoma Zaburi ya siku ya leo.
Tumsifu Yesu Kristo. Okay, Zaburi ya leo tutasoma 62 mstari wa 5 mpaka 12. Nafsi yangu umngojee Mungu peke yake kwa kimya, tumaini langu hutoka kwake. Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika sana. Kwa Mungu wokovu wangu na utukufu wangu, mwamba wa nguvu zangu na kimbilio langu ni kwa Mungu. Enyi watu, mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu, hakika binadamu ni ubatili na wenye cheo ni uongo. Katika mizani huinuka, wote pamoja ni hafifu kuliko ubatili. Msitumainieni dhuluma, wala msivune kwa unyang'anyi. Mali izidipo
Sifa, ukuu, mamlaka na uweza. Mchana wa leo tunasema jina lako libarikiwe, jina lako lipewe sifa Mungu. Tunajiachilia tena mikononi mwako e Bwana, kwa sababu wewe unatosha. Wewe Mungu unatosha. Katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu na uweza wa Roho wako Mtakatifu, unatutosha kwenye ibada hii mchana wa leo e Mungu. Basi Baba, tunapoenda kusoma neno lako mchana wa leo, tunauliza neno lako likawe chakula kitakachotushibisha miili yetu, nafsi zetu na roho zetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Mungu mtakatifu, najikabidhi mikononi mwako Bwana, ninapoenda kunena neno lako Mungu, kanitumie kama chombo ambacho hakistahili, bali kwa sababu ya damu ya Yesu ndio inayonistahilisha. E Mungu, haki yako ndani yangu ni kupitia Yesu Kristo. Basi Bwana, kanene nasi. Roho Mtakatifu, tuhudumie, tusaidie. Hatuwezi kulielewa neno bila wewe. Wewe ni mwalimu mkuu, kaonekane kutufundisha, kutusaidia, kituelekeza, kitufungua Baba, hata tunaposoma neno lako watu wakaweze kuponywa. E Mungu, magonjwa hata ya mwilini, watu wakapokee uponyaji, watu wakafarijiwe, watu wakatiwe nguvu, watu wakainuliwe tena pale walipochoka na kuinama. Mungu, neno lako ni uzima katika jina la Yesu. Neno lako ni uzima Bwana, likalete uzima leo kwenye madhabahu hii ya ibada ya Kiswahili. E Mungu, kwenye maisha ya watoto wako wote ambao wameacha shughuli zao na wamekaa chini. Tazama yule baba, yule mama ambaye amesema kwamba labda nitasikia kutoka kwa Bwana, labda nitasikia kutoka kwa Bwana mchana wa leo. E Mungu, unapozuru wengine usitupite mchana wa leo, ukianza na mimi mwenyewe, ukianza na sisi ambao tuko mahali hapa, neno lako ambalo ni upanga ukatao kuwili, likakate kuwili, likatufanye upya, likatuhuishe. Tunakubariki Mungu na kukutukuza. Basi karibu Roho Mtakatifu, ni katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wote tuseme amen, amen, amen. Haleluya! Mbarikiwe watumishi wa Mungu, praise and worship. Mungu awabariki sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Namshukuru tena Mungu kwa ajili ya nafasi nyingine ambayo amenipa ya kupata kibali kusimama mahali hapa mbele zake. Ninamuomba Mungu anisaidie that I should not take this for granted. Nijue kwamba ni neema ambayo Mungu amenipa ya kusimama mahali hapa na kulisema neno lake. Ninakuja kwa kutetemeka na kwa shukurani na kujikabidhi mikononi mwake akaweze kutenda, kwa sababu mimi ni mwanadamu tu, lakini imempendeza kwamba nisimame mahali hapa siku ya leo na kulisema neno lake. Ninaomba maombi yako pale ulipo ukaniombee, ili Bwana akanitumie sawa na mapenzi yake, nikaweze kunena kile ambacho Bwana anataka ninene. Amen. Basi siku ya leo neno ambalo Bwana anaenda kusema na sisi, neno ambalo Mungu anaenda kuzungumza na sisi, au kitu ambacho Mungu anaenda kutukumbusha mchana wa leo, watumishi wa Mungu sisi ambao tuko mahali hapa na wale wengine wote ambao kwa njia moja ama nyingine, labda kwenye Facebook au kwenye simu au kwa njia ya YouTube unasikiliza. Nimemuomba Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yako wewe ukaweze au tukaweze kusikia neno Mungu, neno Roho anayaambia mataifa. Mungu katika utendaji wake kila siku, katika kudili na wanadamu, akiangalia chini, macho ya Mungu yanaangalia watu wa magrupu mawili. Kuna wenye haki na wasiokuwa na haki. Nafikiri Jumapili iliyopita niligusia kidogo ya kwamba mwingine anaweza kusema kwa nini wengine wana haki na wengine hawana haki. Nafasi ya kupata haki iliwekwa wazi, iko wazi hata sasa kwa ajili ya kila mtu ambaye anataka kuwa na haki. Haki yetu iko ndani ya Yesu Kristo. Yohana 3:16 anasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, Mungu aliupenda ulimwengu, Mungu aliupenda ulimwengu, Mungu aliupenda ulimwengu. Ina maana aliupenda kila mwanadamu ambaye anaishi katika dunia hii, hata akamtoa mwanawe wa pekee afe msalabani, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa sababu pale msalabani, pale tunapompokea Bwana Yesu, ndipo haki yetu inapopatikana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haki yetu iko ndani ya Yesu. Tukisimama juu ya Yesu, tukampokea Yesu, ndio tunapata haki. Kwa hiyo Mungu anaangalia makundi mawili, wenye haki na wasiokuwa na haki. Na siku zote Mungu atatenganisha watu wenye haki na wasiokuwa na haki. Ukiangalia Mwanzo, baada ya Adamu na Eva kumtenda Mungu dhambi, Mungu akawaondoa kwenye bustani. Watoto wao Kaini na Habili, tunaona kwamba kulikuwa na utenganisho. Walitoa sadaka, walimtolea Mungu wote wawili, lakini sadaka ya Kaini haikukubalika mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka ya Kaini haikukubalika mbele ya Bwana. Mungu akamwambia, Kaini akawa na hasira na ndugu yake. Mungu akamwambia, kwa nini unamkasirikia ndugu yako? Je, na wewe ukitenda wema si utakubaliwa? Na wewe ukifanya inavyostahili si utakubaliwa? Lakini kwa bahati mbaya Kaini yale mafundisho hayakumwingia vizuri, akaendelea kukasirika mpaka akamuua ndugu yake. Tunaona kulikuwa na tofauti kati ya Kaini na Habili. Kaini hakupata kibali mbele za Bwana. Abeli au Habili alipata kibali mbele za Bwana. Kwa hiyo tunaona kulikuwa na kutengana. Huyu kampendeza Mungu kakubaliwa, huyu hajampendeza Mungu akapata laana. Bwana asifiwe sana. Ukiendelea kuangalia kitabu cha Mwanzo, ukienda kule mbele tena unakuta baada ya Abeli kufa, Kaini akafukuzwa na Mungu, akaenda tu akalaaniwa, akaachiliwa, akaenda zake huko. Kwa hiyo kwa uzao wa Adamu na Eva ikawa kama vile sasa hakuna mtu ambaye ni wa Mungu. Ukienda sura ya 5 ya Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 5, unaona wanavyoanza mpaka unaona kwamba kama vile yani ndio wanaanza, wanasema kwamba Adamu akamjua mkewe Eva na Mungu akawapa mtoto wa kiume wakamwita Seti. Kwa hiyo Seti na wakasema kwamba huyu ni Seti kwa sababu tumepewa huyu kwenye nafasi ya, amechukua nafasi ya Abeli ambaye alipata kibali mbele za Bwana. Kwa hiyo huyu amechukua nafasi yake. Kwa hiyo ina maana Seti alipata kibali mbele za Bwana. Lakini basi ukiendelea kuangalia kule mbele utakuta uzao Kaini alivyoenda kule na yeye akazaliana na watu wake wakaongezeka. Ukija upande huu Seti na yeye wakazaliana wakaongezeka. Kumbuka kwamba wana watoto wa kike walikuwa hawahesabiwi, walikuwa hawatajwi, mara chache sana wanatajwa. Kwa hiyo kwa sababu tumesikia Kaini na Habili, tukasikia na Seti, tusifikiri kwamba kulikuwa mna watoto wa kike, walikuwepo wengi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hili swali watu wengi huwa wanauliza kwamba so Kaini alipoenda huko alikofukuzwa, maneno ya Mungu yanasema, nafikiri sura ya 4, kwamba Kaini akamjua mkewe naye akapata mtoto. Watu wanauliza sasa, alimjua mkewe, alipata wapi huyo mke? Kama watu wa kwanza kuzaliwa ni Adamu na Eva, kutengenezwa na Mungu. Halafu Mungu akawaambia nendeni mkazaane mkaujaze ulimwengu. Ina maana ulimwengu ulikuwa mtupu. Wakaambiwa wao wakazaane waujaze ulimwengu. Sasa Kaini kaenda kamjua mkewe kule huko alikokuwa huko. Kamjuaje? Alimpata wapi? Kwa sababu neno la Mungu alisemi kwamba Kaini akapata mke, linasema akamjua mkewe. Ina maana alikuwa na mke tayari, alipofika kule akamjua mkewe, wakapewa mtoto wa kike. Ni swali ambalo linawasumbuaga watu wengi. Again, naomba tusitoke nje hapa, najenga tu msingi wa somo letu la leo. Linawapa shida watu wengi, wanauliza kwamba sasa huyo mtu alitoka wapi ambaye aliolewa naye ilikuwa zamani? Kwa sababu wao ndio walikuwa watu wa kwanza kuumbwa hapa duniani, walioana wenyewe kwa wenyewe. Yumkini Kaini alivyoondoka, aliondoka na dada yake au aliondoka na mtoto wa dada yake kama mke wake, akaenda naye kule, wakaoana, kwa sababu kulikuwa hamna watu wengine. Kwa hiyo Kaini na yeye kule akazaliana, akaongezeka. Ukiangalia hata ukija kufika kwenye uzao wa Ibrahimu, unakuta Ibrahimu alimuoa mtoto wa mama yake mdogo. Kaka yake Ibrahimu alimuoa mtoto wa kaka yake. Kaka yake Ibrahimu alimuoa dada yake Loti. Kwa hiyo utaona kwamba yani ndio walikuwa watu wao wao. Kwa hiyo walioana, walioana, walioana. So tunarudi kwenye pointi yetu. Baadaye uzao wa Seti ukaongezeka, tunamkuta Noa, ndio tukakutana na Nuhu. Maneno ya Mungu yanasema wana wa Mungu walipowaona mabinti za mwanadamu kwamba ni wazuri na wanapendeza, wakajichukulia wake jinsi walivyotaka. Wana wa Mungu walikuwa ni uzao wa Seti ambaye alipata kibali mbele za Mungu, na wana wa mwanadamu walikuwa ni wana wa Kaini, huko walikozaliana wakazaliana wakawa wengi, wakaanza kuchanganyika, wakaoana. Kwa hiyo mbegu iliyokuwa safi ya Seti wakaoana na wale watoto kizazi cha Kaini ambacho kilikuwa ni kizazi ambacho kimelaniwa na Dhambi ikaongezeka. Maneno ya Mungu yanasema dhambi ikaongezeka duniani, sura ya 5 ya 6 mpaka ya 7. Lakini mtu mmoja tu alipata kibali mbele za Bwana katika watu wote waliokuwa katika dunia hii kipindi kile, mtu mmoja alipata kibali mbele za Bwana akaonekana mwenye haki, ni Nuhu. Nuhu alipata kibali mbele za Bwana na Mungu akasema, nitaigarikisha dunia yote, nitamfuta mwanadamu. Maneno ya Mungu yanasema Mungu akagairi kwa nini alimuumba mwanadamu. Kwa hiyo kukawa na makundi mawili, kuna Nuhu tu peke yake ndio mwenye haki, lakini dunia nzima hawana haki. Mungu akaifuta dunia yote. To cut the long story short, tunaijua hiyo habari, iko ndani ya Biblia, unaweza ukasoma kuanzia sura Mwanzo 4, 5, 6, 7 huko mpaka 8. Akabaki Nuhu peke yake. Tunaona kabisa kwamba Mungu hawezi kuangamiza wenye haki na wasio na haki. Mungu treatment yake kwa watu wenye haki na watu wasiokuwa na haki always ni tofauti. Tunaona Nuhu akapata kibali mbele za Bwana. Kwa hiyo Mungu kila siku na hata tunapoishi hapa anawaangalia watu kwa makundi mawili, wenye haki na wasiokuwa na haki. Wenye haki ni wale wanaotembea na yeye kupitia Yesu. Wasiokuwa na haki ni wale ambao bado hawajamkubali Bwana Yesu na halafu hawaenendi sawa sawa. Wanaweza kuwa wanatenda matendo mema lakini bado hawana agano na Mungu. Maneno ya Mungu yanatuambia haki yetu iko ndani ya Kristo. Hata wiki iliyopita tulijifunza kwamba haki yetu iko ndani ya Kristo. Kwa hiyo always Mungu atagawanya wanadamu. Kuna kutengana katikati ya wanadamu. Kuna group A na kuna group B. Kuna mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Lakini kuna kuja the great separation. Kuna separation kubwa inayokuja ambayo itakuwa ya mwisho. Bwana asifiwe sana. Wanadamu watagawanyishwa na Mungu kama ambavyo amekuwa anagawanya tangu mwanzo. Always katika maisha ya wanadamu anaangalia. Wiki iliyopita tulisema kwamba macho ya Mungu yako yanawaangalia wenye haki. Akiangalia anaona yule mwenye haki wangu, yule mwenye haki wangu, yule mwenye haki wangu. Tunaenda wote kwa ujumla ndani ya kanisa, inaweza kawa hapa kanisani tuko wote, lakini Mungu anawajua wenye haki. Tunaimba haleluya, tunasimama kwenye madhabahu, tunahubiri Injili, tunasema Bwana asifiwe, lakini macho ya Mungu yako juu ya wenye haki. Anawaona, anawajua wale ambao ni kweli ni wenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. So mtumishi wa Mungu leo, Mungu akiangalia chini, Mungu akiangalia kwenye jumuiya yetu ya Tanzania hapa Columbus, Mungu akiangalia ndani ya kanisa ambalo unaabudu, Mungu akiangalia kwenye nchi yetu ya Tanzania, akiangalia anawaona wenye haki. Mimi ni mmojawapo. Haki yangu haimaanishi kwamba kwa sababu ninapanda hapa na kuhubiri neno la Mungu ina maana nina haki. Au kwa sababu mimi ninaenda sana kanisani, ninatoa sadaka nyingi, it doesn't mean kwamba mimi Mungu ananiona kwamba nina haki. Hebu tuangalie ni vigezo gani ambavyo Mungu anatumia kuwaona wenye haki. Kwa sababu I think we got God all twisted. Yaani tunamdefine Mungu tunavyotaka sisi. Twende kuangalia maneno ya Mungu kwanza. Tuangalie Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 25 mstari wa 31 mpaka 46. Mathayo Mtakatifu 25 31 mpaka 46. Mathayo Mtakatifu 31, Mathayo Mtakatifu sura ya 25 mstari wa 31 mpaka 46. Maneno ya Mungu yanasema, hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika wake watakatifu. Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au uko uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme akajibu akawaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyowatendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au uko mgeni au uko uchi au uko mgonjwa au uko kifungoni, tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amini nawaambia, kadiri msivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiliangalia neno la Mungu, ndio maana pale mwanzo nimesema we got God all twisted. Tumemchanganya Mungu kiasi kwamba hatumwelewi Mungu jinsi Mungu alivyo. Biashara ya Mungu is all about people. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiliangalia Yohana 3:18, 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, kwa sababu alimpenda mwanadamu. Mwanadamu ni wa thamani sana mbele za Mungu. Wewe na mimi ni wa thamani sana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Mungu akakubali kumtoa mwanawe wa pekee aje afe msalabani kwa ajili yetu sisi. Hii biashara yote tunayofanya hii, kama haiwahusu wanadamu, then ni ubatili mtupu. Kama tunachokifanya ndani ya kanisa, kama kanisa la Kristo au mtumishi wa Mungu awaye yote anachokifanya kwenye maindi yake hajali wanadamu, kwenye maindi yake hana mawazo ya mwanadamu, ni ubatili mtupu. Hiyo sio kazi ya Mungu. Tutakuwa tunajidanganya. Unaangalia hapa maneno tuliyosoma, hukumu itatolewa, tutagawanyishwa kundi moja, kondoo kulia, mbuzi kushoto. Vigezo ni nini? Umeona kuna Mungu amesema hapo kwamba ulitoa sadaka bei gani? Au kuna mahali umeona Mungu anasema kwamba ulikwenda kanisani mara ngapi? Au ulifunga na kuomba mara ngapi? Hivyo sio vigezo ambavyo Mungu ataangalia kutuhukumu siku ile au kugawanya kondoo na mbuzi. Vile havitakuwa vigezo. Kigezo itakuwa how you treat other people. How do you treat people? Haijalishi wawe ndani ya kanisa au nje ya kanisa, unawatreat watu namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuta watumishi wa Mungu tunao sisi, especially sisi tunaopata priority ya kusimama au tunaopata not priority, tunapata nini? Natafuta neno. Tunaopata privilege ya kusimama mahali hapa na kuisema kweli ya Mungu. Sometimes we judge people of God. Tunawajaji watu, tunawasema watu, tunawasakama watu mpaka mtu anasema jamani, basi kama ndo hivi mimi jamani siwezi. Mpaka mtu anashindwa hata kuelewa kwamba huyu Mungu ni Mungu wa namna gani, wakati Mungu hajasimama kuwajaji wanadamu. Mungu bado hajasimama kwenye nafasi ya ujaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu bado hayuko kwenye saa ya kumjaji mwanadamu. Kuna siku itakuja, atakuja kuwa hukumu, hakimu. Lakini kwa leo we need to be very careful of how we treat people. Naongelea sana watumishi wa Mungu. I'm not apologizing for this. Kuna watu wamepewa madhabahu wakaitwa wachungaji, lakini kwenye madhabahu zao wanawatesa watu wa Mungu. Yaani badala waonyeshe upendo wa Kristo, watu I already know that I'm a sinner. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua kwamba mimi ni mwenye dhambi, ndio maana nimekuja hapa. Tell me, how do I get out of here? I'm not here for you to judge me. Lakini the way tunawajaji watu wa Mungu, as if we are perfect, as if we are correct. Sisi ndio tuko watakatifu, tunamjua sana Mungu, tunatembea I don't know tunamuelewaje Mungu. Neno la Mungu limelieleza.
Hilo sio kanisa la Kristo. Mchungaji kama unanisikiliza, askofu kama unanisikiliza, yoyote yule, wewe mtu yoyote ambaye unanisikia, utaenda kudaiwa roho za watu simply because of how you treat them. Watu wengine wanaofanya members wa kanisa kama vile ni mali yao. Watu wa Mungu ni watu wa Mungu. They don't belong to you. They belong to God. Na kama they belong to God, God was willing to die on the cross for them. Who are you kuwajaji watu wa Mungu to the point mpaka wanakata tamaa? Watu wakianza kwenda kanisani wanaanza kuwaza, Mungu wangu, sijui leo tutaambiwa nini, sijui leo tutatukanwa namna gani. Na wewe mtumishi wa Mungu, kama unaenda kwenye kanisa la hivyo, what are you doing there? Mtafute Mungu akuonyeshe mahali utakapoenda ukakutane na upendo wa Yesu. Upendo wa Yesu. Mungu ni pendo. Mungu ni pendo. Am I saying kwamba tusikemee dhambi? Hapana. Tunapaswa kukemea dhambi, lakini kwa upendo na kwa uangalifu. Maneno ya Mungu yanatuambia, ndugu yako akikosa muonye. Kama mchungaji, kama kiongozi wa praise and worship, kama kiongozi wa maombi, kama memba wa kanisa, kama mshirika wa kanisa, ninayo wajibu ya kukushauri ndugu yangu na kukuonya, lakini not to judge you. Sasa utajiuliza, unaona kama hapa wakamuuliza Bwana Yesu kwamba Bwana Yesu, hivi ni lini wewe ulikuwa na njaa siku? Yaani tunategemeaga Mungu ashuke ndo tumpelekee chakula, au Mungu ashuke ndo tumpe nguo avae. Kwa sababu Yesu akisema anakuja hapa, kila mtu atahangaika, hata ambaye hana hela ataenda kukopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba Jumapili ijayo Yesu anakuja, jamani, tumleteeni zawadi. Si kila mtu atatafuta hela azilete. Lakini mwanadamu akiwa na shida, hebu mwanadamu awe na shida, aseme tu kwamba jamani, mimi sina renti mwezi huu, naomba mnisaidie. Kwanza atasemea wapi? Atakapoenda kusemea shida yake hiyo ni wapi? Kabla hajakuwa matangazo mji mzima mpaka na Tanzania watajua kwamba Mama Kajuna alishindwa kulipa renti akaomba msaada. Mungu haya aliyotuambia haya leo, aliyosema kwamba nilikuwa uchi hamkunivalisha, nilikuwa na njaa hamkunipa chakula, nilikuwa magerezani hamkuja kuniona, nilikuwa mgonjwa hospitali hamkuja kuniona. Kuna kuwaona watu kama neno la Mungu linavyosema, kama lilivyo physically, mtu yuko hospitali, sio lazima uwe unamjua. You don't have to know people to save them. Unasikia mtu anaumwa na hospitali mnaruhusiwa kwenda, nenda kamsalimie, mpelekee hata uji kama anatakiwa kupelekewa uji. Mtu yuko jela, nendeni mkamuone jamani, ulizeni jamani, mtu fulani anaendeleaje, huko afya yake ikoje jamani. Sio ile ya ushabiki kwamba ngoja nikaone alivyokonda nije niwahadithie watu na mimi nilienda kumuona amekonda, ukimwona huwezi kumjua. Ni ile ya kwamba huyu ni mwanadamu, huyu ni mwanadamu. Au mtu hana nguo, mvishe. Na nguo sio nguo tu hizi, hata nguo za kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeniona mimi nimekaa uchi, sio uchi nimevua nguo sawa, nahitaji nguo, msaada wa nguo labda nileteeni nivae, hiyo sawa. Lakini na uchi mwingine kwamba labda nimechemka sana, nimefanya kitu cha aibu. Wewe kama Mkristo mwenzangu unapaswa kunivisha nguo mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Au mimi napaswa kukuvisha wewe nguo, sio nikubebe tena vile vile nikakuweke kwenye mkutano wa watu. Huyu hapa jamani, muoneni yuko uchi. Nina maana gani ninaposema hivyo? Tuangalie mambo tunayosema kuhusu watu. Tuangalie vitu tunavyoenda kushare na watu about somebody. Hata kama yule mtu amekosea, go talk to your sister, go talk to your brother. Mwambie brother, hebu ngoja nikwambie, lakini hapa naona kama uko uchi. Hebu vaa nguo. Halafu ukamfunika ukamwacha. Lakini unambeba vile vile uchi, unamlunda mbele ya watu. Jamani, huyu hapa yuko uchi, muoneni. What are you, unapata faida gani katika kufanya hivyo? Unapata faida gani mtumishi wa Mungu? Wengine ni watumishi, mwingine ni mchungaji mwenzie, mwingine ni labda ni praise and worship leader mwenzie, mnatumika wote. Yesu anaangalia na rekodi inawekwa chini. Mungu anaangalia the way you treat people. Mungu anaangalia na anaandika chini. Mungu anaandika chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa gerezani hata mkuja kunitembelea. Sawa, tukawatembelee, tupeleke kama ni chakula, muulize ndugu yangu unahitaji gani.
Kitu gani nitafanyaje ili nikufanyie wepesi katika hii safari unayopita, katika hili jaribu unalopita, nitakusaidia namna gani? Nikuletee mafuta ya kujipaka, nikuletee lotion au nikuletee chakula? Mnaruhusiwa kuletewa chakula, tukuletee. Moja, mbili, niko gerezani, labda nina struggle mimi na uzinzi au na struggle labda na ulevi. Nimesema ulevi. Niko jela na struggle na addiction fulani, labda hata ya umbea ni addiction. Unanisaidiaje? Wewe unapaswa kunisaidia. Niambie dada May, lakini na wewe umezidi. Usiniambie kwa kunijaji, niambie kwa upendo. Dada May, mimi lakini naona hapa kuna shida moja mbili tatu. Hapa labda hivi hivi. Jamani mimi basi nilikuwa sijui. Basi haya, tunaomba, tumesaidiana, tunasonga mbele. Lakini tunasemana tu, tunachekana tu. Mimi naona hata watumishi wa Mungu wanaongeleana tu, unashangaa. Umesikia mchungaji fulani, na wewe ni mchungaji. Amefanya hivi bwana, mke wake sijui nani. Why are you telling me? Why are you telling me? Wewe si ni mchungaji na wewe ni mchungaji. Why don't you go talk to your brother? Mwambie kama anakosea, umekosea. Sasa hivi vitu hivi tumekazana kufunga mwezi mzima 21 days. Tunafunga siku 21, tunakutana mara tatu kwa siku kanisani, tunaomba, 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 tunasoma Biblia, tunaomba, tunaomba, tunasoma Biblia. No wonder the church is powerless. The church is powerless. Kwa sababu Mungu hayumo humo. Huwezi kuwa unakuja hapa unapiga magoti unalalama wewe mpaka asubuhi, lakini huwapendi watu wa Mungu. Umetoka kumsema ndugu yako vibaya. Umetoka kumtangaza mchungaji mwenzio vibaya. Umetoka kumtangaza so and so vibaya. Watu wanaumwa, ukisikia watu wanaumwa wewe huna habari. Ukisikia jamani kuna msiba wewe huna habari. Uko busy tu na mambo yako. Mungu, trust me, watumishi wa Mungu. Huyu ni Bwana Yesu aliyewajibu haya maneno. Kwa hiyo ina maana Mungu anaandika. Sometimes we don't speak, hatutoi maneno mdomoni na kuona, lakini nakwambia Bwana asifiwe, nakupa na hug, I love you dada May, I love you Vicky, mimi nakupenda. Lakini we forget there is a place that only God searches moyo wa mwanadamu. Wewe utatudanganya sisi, tunaona kule ndani. Mungu anaona kule ndani. Siku hiyo atajua sasa kama ulikuwa ulimuona kweli ukamvalisha, halafu ukaenda kusema yule asijidai vile anavyovaa. Mnamwona vile alivyo, ni mimi. Nisingemsaidia mimi asingekuwa vile. Huyu alikuja akaniambia bwana, ameniambia kabisa yeye mwenyewe kwamba ana struggle na hiki na hiki na hiki. Hey, jamani, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu anajali wanadamu kupita kitu chochote. Wiki iliyopita nilisema make sure you love the people of God regardless of how they look, regardless of what they do, regardless of who they are. Hili ni somo ambalo mimi mwenyewe Mungu ananifundisha na ninajifunza kufika mahali kwamba I am positive. I'm practicing to be positive with people, and I'm practicing kwamba hata kama mtu ameniumiza au hata kama mtu ana kitu negative, I'm practicing to, yani namwambia Bwana Yesu kwamba we have a dear sister anapendaga kusema hivi, tunaongea mambo mengi wakina mama, tunaongea mambo ya ndoa, tunaongea mambo ya waume, tunaongea jinsi ya kuimarisha ndoa zetu. Yeye anasemaga kwamba mvalishe mume wako joho la Yesu. Yaani chukua ile gauni nani ya Yesu mvalishe. Then you treat him like that. Hata kama akikufanya nini. That's what I do. Ndio kitu ambacho najifunza kufanya sasa hivi. Utanikwaza, ni mwanadamu, siwezi kukudanganya, nitakwazika, lakini sitaruhusu siku iishe. Nitakuvalisha joho la Yesu, nitaanza kumwambia Bwana Yesu. Na njia kubwa ya kumwachilia mwanadamu ni kumwombea. Kumwombea kutoka moyoni. Pray for them, pray for her. You don't know what's going on in their lives. Haujui wana shida gani, haujui mwachie Yesu. Bwana Yesu amesema kisasi ni juu yake yeye, atafanya nini? Atalipa. Lakini watumishi wa Mungu, kama hatutawajali watu wa Mungu, kama napendaga kutoa mfano, mimi labda natoka nyumbani kwangu naendesha na kakata kona na mume wangu, tunamkuta mtu amelala barabarani, labda amezimia, anaumwa, anaomba msaada. Tunasema bwana, sisi tunawahi kanisani, ibada karibu itaanza kule, tunamwacha yule mtu anakufa pale. Huo ni Ukristo?
Watumishi wa Mungu, ni ibada gani unayokimbilia kanisani? Kwa sababu ibada ya kweli ni watu wa Mungu. Twende kuangalia neno lingine la Mungu linavyosema na sisi kuhusu. Twende kuangalia Isaya 58 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Isaya 58 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Tunapoteza muda watumishi wa Mungu, tunafunga sana na kuomba. Sisemi kwamba tusifunge na kuomba, tufunge na kuomba, lakini tuende jinsi Mungu anavyosema. Hiyo ni dini. Hiyo ni dini ambayo haitakupeleka mahali popote. Isaya 58:1 mpaka 14, maneno ya Mungu yanasema, piga kelele usiache, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu. Mungu huyo anasema hawa watu wananitafuta kila siku, wanapenda kujua njia zangu, kama vile watu waliotenda haki, wasioiacha sheria ya Mungu wao. Hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Husema, mbona tumefunga lakini huoni Mungu? Mbona tumefunga na kuomba lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Mstari wa 4, tazama ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwafunga mpate kushindana na kugombana. Na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikiliza sauti yenu juu. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake na kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, mtasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Mungu anauliza, je, kufunga nilikokuchagua mimi au saumu niliyoichagua mimi sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskani waliotupwa na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani mwako? Umuonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ana maana gani hapa anasema wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe? Wengine tukimwona mtu yupo yupo tu, mimi simjui yule, kwa sababu tu anaonekana mchafu mchafu, au hajavaa unavyotaka wewe avae, au labda hana muonekano wako, unasema ah, bwana mimi yule simjui. Wengine mpaka wanakataa wazazi wao, wanasema yule ni jirani yetu kule kijijini, kumbe ni baba yake. Au labda unakutana na Damei unamwona kavaa kienyeji yenyeji tu kwenye mkutano huko sijui wapi, unasema yule mama, yule mama mimi hata simjui, namuonaga tu. Kwa sababu nini? Jinsi ulivyo wewe hamfanani fanani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe, ndipo nuru yako itakapopambazuka. Ukijali watu, nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara. Ndio maana watu wengine wanaumwa magonjwa hayaishi. Wewe ukiamka ugonjwa, ukiamka huku ugonjwa, ukiamka huku ugonjwa. Mambo mengine, laana nyingine tunajiletea sisi wenyewe. Bwana asifiwe sana. Anasema ndipo afya yako itapambazuka kama asubuhi, afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma, ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyoosha kidole wala kunena maovu. Kunyoosha kidole, tunawanyoshea watu vidole sana. Sisi tunajiona kwamba sisi ndio tuko sawa. Yule ni gay. Hivi magay kwa nini wanaruhusiwa kuja kanisani? Hivi kwa nini wanaruhusiwa kufanya hivi? Sasa yule gay, na wewe una mke unaenda kulala na mwanamke mwingine, na wewe una mume unalala na wanaume wengine, na wewe unafanya uzinzi, unasengenya. Mbele za Mungu yote yako sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mbele za Mungu yote yako sawa.
Nitapinga tu pale ambapo dhambi inakuja kuhalalishwa madhabahuni kwamba tunafungisha ndoa ya hawa kwenye madhabahu ya Mungu. Hapo nitakuwa na shida. Kwa sababu nikiwa mbea, kwani natakiwa kuja kusimikwa hapa kwamba mchungaji aniwekee mkono? Sinakuwa tu. Kwa hiyo huyo gay akiwa na ugei wake huko ni sawa na wewe ambaye ni mbea, ni sawa na wewe ambaye unasengenya, ni sawa na wewe ambaye unaiba, ni sawa na wewe ambaye unafanya uzinzi. Dhambi iko pale pale. Hapa anasema kwamba isiwepo kati yako wala kunyoosha ene, kama ukiiondoa nira isiwepo kati yako wala kunyoosha kidole wala kunena uovu. Na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako. Nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, na kama chemchemi ambayo maji yake hayapungui, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa. Utaiinua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia. Kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku ya takatifu ya Bwana yenye hekima, ukiitukuza kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe wala kuyatafuta. Nimesema mpaka mstari wa ngapi? Wa 14. Ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka. Nitakulisha urithi. Nitaishia hapa. Tumeona Sabato ambayo Mungu anaitaka. Hajasema hapa kwamba utakapotoa sadaka nyingi au utakapokuwa unalala kanisani unaomba mpaka asubuhi au utakapokuwa unaenda wewe kwenye kila wakiita wewe ndio wa kwanza kufika kanisani. Hapana. Amerudia tena Mungu. Mnafunga mnajitaabisha tu. Mnafunga ili mpate kushindana. Sisi bwana tumefunga siku 21. Kavu kabisa bwana. Nyinyi mnakunywa maji, sisi tumefunga kavu. Haikusaidii kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haikusaidii lolote. Sisi tulikuwa tuna hata mwe mnalala humo humo kanisani, mnalala humo wiki nzima, mnaamka mnashinda mnalala. Mbele za Mungu ni ubatili mtupu. Kama kufunga huko hakuendani na Isaya 58. Huko kufunga ni sifuri, mtumishi wa Mungu. Unafunga ili iweje? Mungu always ana search motives zako. What is the motive? Mnataka tu mshindane kwamba bwana nikifunga hapa nitakuwa na mshindo, tunavyodanganyana, nitakuwa na nguvu ya Mungu kweli kweli, nitakuwa nikisema tu watu wanadondoka. Nikinyanyua tu mkono watu wanaanza kugaragara, wanaanza kupiga makelele, mapepo yanatoka. Hutapata nguvu ya Mungu kwa hivyo. Ndio maana kanisa halina nguvu. Ndio maana watumishi wa Mungu wanaomba, wanafunga, wanakimbizana kule na kule kwenye mikutano yote ya dunia nzima, lakini nguvu ya Mungu hamna kwenye kanisa la leo, kwa sababu tumewasahau wanadamu ambao ndio huduma ya kwanza. Ndio Yesu alikuja kwa ajili ya mwanadamu. Bila mwanadamu hii biashara yote haipo. Hivi vyote tumepewa na Mungu ili tuweze kumfikia mwanadamu. Mungu anataka tuangalie njia zetu, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu karibu anarudi kuja kuchukua kanisa lake, anakuja kuchukua wenye haki. Lakini haki yako iko wapi? Amesema kufunga ninakokukubali mimi ni huku, saumu ninayoikubali mimi ni hii. Nitatenganisha kulingana na jinsi ulivyowatreat wanadamu. Ulilia na wanaolia, au unasikia huyu na wacha na yeye akome bwana, na yeye amezidi. Yaani Mungu atusaidie. Na ninaomba kama ambavyo hili neno linaanza na mimi mwenyewe. Mtumishi wa Mungu pale ulipo unaponisikiliza, usimfikirie mtu mwingine yoyote, search yourself ukaweze kutengeneza. Laana nyingine tunajilaani sisi wenyewe. Mungu amesema hapa, amesema ukifanya hivyo atakuponya, atakutana.
Aliye uchi umvike nguo. Tumeliongelea hilo, sio nguo hizi tu, nguo. Mtu aliye uchi mvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako ukiyafanya hayo ya juu, ukiwavika nguo watu ambao wako uchi, ukiwahudumia, yani ukimhudumia mwanadamu, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, na utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ahadi za Mungu zina conditions kila siku. Ndipo utaita na Bwana ataitika. Sasa kama haya yote hatuyafanyi, tunakazana kuita tu, ameshasema hataitika. Si ndio jamani? Amesema hataitika. Maombi yetu ndio maana hayajibiwi. Saa nyingine tunajiuliza, oh jamani, mimi nimeomba. Yaani nimeomba, nimemsubiria Bwana. Ngoja tu nimsubiri. Na watumishi wa Mungu anakutia moyo, wewe subiri tu Bwana, siku yako inakuja. Hatuambiani ukweli. Juzi nilisema angalia walimu wako wanaokufundisha. Ukweli lazima kanisa la Kristo liambiane ukweli. Hatuambiani ukweli, tunapakana mafuta, tunaambiana tu Bwana wewe kuna laana fulani imekuzuia, kuna hiki kimekuzuia, kuna hiki kikivunjika utapona. Hatuambiani vitu vingine, laana nyingine ni za kwetu sisi wenyewe, vinywa vyetu vinatamka laana kwetu. Tunapowatamkia wengine mabaya, tunapowafanyia wengine mabaya, zile laana zinaturudia. Maneno ya Mungu amesema unaomba we, lakini Mungu anasema mimi hata sikusikii. Unaomba, unafunga we, unashinda na njaa tu, Mungu hakusikii. Mtumishi wa Mungu amesema kwenye neno lake, sio mimi, amesema tuanze kuwajali watu wa Mungu. Tuanze kuwajali watu wa Mungu. Practice kupenda watu wa Mungu. Practice kusaidia watu wa Mungu. Saidia watu wa Mungu. Tusaidiane jamani. Na sisemi kwamba mwingine ukisikia watu wa Tanzania wameomba kitu, Watanzania nao bwana wamezidi. Kila saa wanaombaomba hela tu. Ukifanya hivi wanataka hela. Ninaelewa kuna watu ambao wana take advantage, lakini kuna mwingine ni genuine problem. Sasa kwa sisi ambao tuko hapa, ukimtumia mtu wa nyumbani dola 40, hiyo ni 100,000 na fulani. Unasikia mtu anakulilia, jamani, mimi sina ada ya kupeleka mtoto wangu shule. Na you know, kama wewe ni mzazi unajua how much that hurts, it gives you a headache. Kufikiria kwamba nitafanyaje jamani. Wafikirie watu, jiweke kwenye viatu vyao. Saidia, hata kama humjui mtu, saidia. Na mara nyingine tunaposaidia usiangalie tu kwamba mbona hata mimi mwenyewe sina. Mbona hata mimi mwenyewe na mimi nasubiri kufanya hivi. Anasema Mungu, unachotaka kitendeke kwako, unachotaka utendewe, watendewe na watu wengine. Jamani, tubadilike tuwe Wakristo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tubadilike tuwe Wakristo wa kweli. Tusiwe Wakristo wa dini, tusiwe Wakristo wa maneno, tusiwe Wakristo like we measure our Christianity by how many times we pray, how we speak in tongues. So I'm a Christian. Au mimi naenda kanisani kila siku, au niko kwenye praise and worship, au mimi Mama Kajuna anasimama nahubiri Injili. Mungu hata nipeleka mimi motoni au kwenye maisha ya milele na yeye kwa sababu nasimama hapa kila siku. Nikitoka hapa nafanya nini? Na wawazia nini watu wengine? Na wawazia nini watoto wa watu wengine? Do I think my kids are better than those over there? Wala hawawezi kumingle na watoto wangu kwa sababu mine are better. Bwana Yesu hajawahi kumtupa mtu yote mbali. Hata waliokuwa wametengwa na jumuiya wakasema huyu ni kahaba, wakamtupa huko, mpigeni mawe afe. Yesu alikuja akasema hapana, enenda zako usitende dhambi tena. We are disciples of Jesus Christ. We have to be like him. We have to have a heart for people. We have to love people. Sometimes we give them tough love, yes. Lakini Mungu anaangalia. Hata kama nitakuita wewe nikawa mkali, nikakusema, nikakusema, what is the motive inside of my heart? Na nikikusema tukimaliza, tumemaliza. Tunaombeana, tunasonga mbele. Tuonyane, tufundishane, tusaidiane, tubebeane mizigo kwa upendo, maana kila mmoja wetu anao mzigo wake.
Hata askofu ana mizigo yake mingi tu, hata baba mchungaji ana mizigo yake mingi tu, mama mchungaji ana mizigo yake mingi tu. Na ninaposema hivi sio wa hapa wa ibada ya Kiswahili, popote pale. Is it an exempt now kwamba tufanye dhambi? Hapana, tusifanye dhambi, tuishi maisha matakatifu. Lakini wakati tunaendelea, wakati we are striving for holiness, tusapotiane, tusaidiane. Wewe ni wajibu wako, make sure ndani ya moyo wako unapokaa mahali ukaanza kuongea, kwanza kabla hujaongea fikiria, hivi hapa what am I about to say? Hiki ningekisema mimi, angekuwa mtu akaenda kukisema, ningekuwa mimi akaenda kusema kule kuhusu mimi, ningesikia, ningefurahia. But then you zip your mouth. Hivi hiki ninachotaka kufanya sasa hivi, mimi ningefanyiwa, ningekifurahia? Basi hapana, nisifanye. Maneno ya Mungu yanatuambia tuwapende hata wanaotuchukia, tuwabariki wanaotulaani, tuwasaidie maadui zetu. Ndipo watu watakapojua ya kwamba sisi ni wafuasi wa Bwana Yesu, sisi ni Wakristo. Maneno ya Mungu yanasema tukiwapenda tu wale wanaotupenda, je, tunapata thawabu gani? Je, hata watu wa dunia si wanafanya hivyo hivyo? Tukiwasamehe tu au tukiwasaidia tu wale ambao ni marafiki zetu sisi, una kagrupu kwamba haka ndo nitawasaidia wale, kule nao ni group lao, nitawasaidia. You be different. Mungu leo anatutaka sisi watumishi wa Mungu tuwe tofauti, tukawe mwanga, tukawe nuru. Sisemi kwamba uwe, yani kila mtu ana seko yake, lakini sisemi kwamba ndo uwe kila mahali kila mahali, yani unakuwa na mara moyo wako unawawazia nini wale? Hata ukisikia kwamba wana shida, jamani tusaidieni, hata umobilize wengine, jamani tusaidie, jamani tufanye hivi. Huo ndo Ukristo ambao Mungu ataenda kutujaji nao watumishi wa Mungu. Mungu hataenda kutujaji kwamba kanisa lako lilikuwa kubwa kiasi gani, ulikuwa na watu wangapi, ulikuwa na shandalia sijui za milioni ngapi, ulikuwa na wapiga muziki wanapiga muziki mnacheza hadi basi, ulikuwa na kila kitu ndani ya. Huo ni ubatili mtupu. Mungu anaangalia moyo wako na wanadamu uko wapi. Kama moyo wa Mungu kwa wanadamu, wewe moyo wako uko wapi? Kama Mungu anawawazia mema wanadamu, wewe moyo wako unawawazia nini wanadamu? Mume wako, mke wako, watoto wako. Kaa tu hivyo slack jamani. Sisi wote ni wanadamu. Mungu anatuita. Huu ndio utakatifu ambao Mungu anatuitia. Huu ndio Ukristo ambao Mungu anatuitia. It's all about people. Kama unaandika kitabu ambacho ukiandika kitabu watakisoma kina nani? Si watu wa Mungu. Ukihubiri nani anasikiliza? Watu wa Mungu. Trust me, kuhubiri kama watu hawajakaa pale is so hard. Kila unachokifanya mind yako iko wapi kwamba hiki kitu kiwavute watu wakamjue Mungu. Maneno ninayoyasema yawavute watu wakamjue Mungu. Ninapowatreat wakamjue Mungu. Nisiwe mtu wa kujaji. Nisiwe mtu wa ku point fingers kwenye madhaifu ya watu kila siku kila siku. Acheni uzinzi, acha hiki, acha kile, watu sijui nini. What about you? What is in you? What is even causing you to be like that? There is something in you that is not right. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie watumishi wa Mungu. Haleluya. Basi naomba praise and worship team tafadhali tuje tumalizie ibada yetu, tuombe pamoja. Tunaenda kuomba kwa ajili yetu sisi wenyewe, tunaenda kuomba kwa ajili ya watu ambao wamesikia neno la Mungu. Tujue kwamba kuna siku ya mwisho, kuna kugawanyishwa. Kutakuwa na makundi mawili, kondoo watakaa mkono wa kulia, mbuzi watakaa mkono wa kushoto. Kondoo wataenda kukaa maisha ya umilele na Bwana Yesu, mbuzi wataenda kwenye ziwa la moto ambalo ni milele. Na hivyo vitu ni vya kweli, watumishi wa Mungu, sio vitu vya kutunga wala sio hadithi. Unaona maneno ya Mungu yanatuambiaga kwamba Mungu akamlaani Eva akamwambia kwamba utazaa kwa uchungu. Tunazaa kwa uchungu. Tena uchungu sio wa mchezo. Mungu akasema na Nuhu, akasema ninaweka agano na wewe, kuanzia leo sitagharikisha tena dunia kwa maji. Ninaweka, unaitwa nini ule? Anasema ninaweka upinde ule wa rangi, rainbow. Do we see it? Do we see the rainbow? Kama Mungu alisema anaweka rainbow kama agano la kwamba hata Kama mawingu yanaweza kuwa yako mengi, lakini upinde ukatoka, haitanyesha tena siku hiyo. If we believe that God who said that and we see it. Mungu aliyesema mwanamke atazaa kwa uchungu and we do that. Mungu aliyesema mwanaume atafanya kazi kwa jasho ili yeye ale na familia yake, we see that. Basi siku inakuja ambayo kuna watu wataenda kushoto na wengine wataenda kulia. Where are you? Nawaambia wale ambao hawajampokea Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, grupu la kwanza. Grupu la pili, umempokea Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Au unaweza hata kuwa wewe ni mtumishi. How are you treating the people of God? Kwa sababu hivyo ndio vigezo ambavyo Mungu atakutumia kwamba wewe uende wapi. Haleluya. Saruni, nisaidie wimbo wote huo. Haleluya. Search yourself, nimesema jichunguze nafsi yako, usimfikirie mtu mwingine, jifikirie wewe, fikiria wewe, ukatengeneze njia zako. Yesu karibu atarudi kuja kuchukua kanisa. If you don't believe me, wait and see. Hallelujah.
Chunguza, unichunguze, Bwana Yesu, ninakuomba, unichunguze, chunguza Baba, chunguza, unichunguze, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuomba, unichunguze maisha yangu, chunguza, uyachunguze. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuomba, unichunguze mwenendo wangu, chunguza Baba, unichunguze. Bwana Yesu, ninakuomba, unichunguze mawazo yangu, chunguza, o Baba, unichunguze. Bwana Yesu, ninakuomba, unichunguze na kinywa changu, chunguza, unichunguze. O Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuomba, unichunguze. Chunguza moyo wangu, chunguza yale niyawazayo, nichunguze Bwana. Bwana Yesu, ninakuomba, unichunguze.
Haleluya. Tuchunguze Baba, tuchunguze Mungu wetu, tuchunguze Yehova, tuchunguze mioyo yetu, mawazo yetu, chunguza motives zetu, e Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa neno lako ambalo limetoka mchana wa leo kusema na mimi, kusema na sisi, e Mungu. Siku ile utakapogawanya kondoo na mbuzi, nitakuwa wapi mimi, e Mungu? Natazama Bwana, umeangalia jinsi ambavyo Mungu tunawatriti wanadamu wenzetu, ni jinsi gani ambavyo tunawaangalia wanadamu wenzetu. Baba, tunaomba rehema, ninaomba rehema kwa ajili yangu, ninaomba rehema kwa ajili yetu, ninaomba rehema kwa ajili ya kila mtu anayesikiliza kipindi hiki. Tusamehe Bwana katika jina la Yesu, maana tumekuwa na upungufu Umeshinda giza katika maisha yangu, umeshinda giza katika maisha yetu. You defeated darkness, my God, in my life. So many ways you defeated darkness in our lives. Each one of us knows the way you defeated that darkness in their lives, oh God. There is still more darkness. We need you, Father. Tunakuhitaji Bwana Yesu, katufungue. Tunahitaji msaada wako, tunahitaji neema yako, tunahitaji rehema zako. Pray for grace. May your grace be sufficient to all of us, God. And may your power be made perfect in our weaknesses. Pale ambapo hatuwezi, Mungu, nguvu zako zikatuwezeshe, neema yako ikatutoshe katika kila jambo. Baba, wakumbuke watumishi wako. Tunawaombea wote ambao hawawezi mchana wa leo. Tunalituma neno lako likalete uponyaji pale walipolala, katika jina la Yesu. Kwa kupigwa kwako Bwana Yesu wamepona. Tunaomba ukawafute machozi wale wanaolia, ukawafariji. Tunawaombea waliokata tamaa, kawahuishe tena, watie nguvu za kupambana na kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, sawa na mapenzi yako. Baba, tunakubariki, tunakutukuza, tunakurudishia sifa, ukuu, mamlaka na uweza. Bariki huduma ya ibada ya Kiswahili, mapenzi yako yakatimie kwenye ibada ya Kiswahili. Kusudi lililokufanya ukaianzisha huduma hii likatimie, ee Mungu, na kwenda kinyume na kila maneno yaliyonenwa kinyume na kusudi lako kuhusu huduma hii. Tunavunja na kuharibu maneno yote, tunafuta kwa damu ya Yesu, tukiachilia mpango wako na kusudi lako likasimame, ili Bwana ibada hii ikawe ushuhuda, watu wengi wakakujua wewe kupitia huduma hii, ee Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunajikabidhi mikononi mwako sasa Bwana, tukimaliza ibada yetu katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, Mungu mmoja. Jina lako libarikiwe Baba. Haleluya. Amen, amen, amen. Tunasema asante,
Twasema,
asante,
twasema,
asante, ewe Mungu wetu.
twasema,
Asante, asante,
twasema, Baba, twasema,
asante, ewe Mungu wetu.
oh, hakuna,
Mungu kama wewe,
hakuna,
Mungu kama wewe,
hakuna.
Mungu kama wewe, ewe Mungu wetu.
Oh Baba, twasema,
Asante,
oh asante,
asante,
oh twasema.
asante, ewe Mungu wetu. Haleluya. Amen, amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Basi nakaribisha matangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi tunamshukuru tena Mungu kwa ajili ya siku hii njema ya baraka. Asante mtumishi Amen kwa ujumbe mzuri. Mungu aendelee kutusimamia ili tuweze kuenda kadiri na mapenzi yake. Basi matangazo ambayo tuko nayo Jumapili ijayo ambayo itakuwa ni Jumapili ya mwisho wa mwezi huu, bado tunaendelea na ibada zetu. Ibada itaanza saa 7 kamili mchana. Basi naomba ukaribie na uende kukaribisha wengine. Ibada ya watoto itaanza saa 9 kamili. Itakuwa kwa njia ya Zoom. Kwa hiyo wasiliana na kiongozi wote wa ibada ya Kiswahili. Vile vile kwenye group utapewa njia ya access na watoto wanaingia kwa umri tofauti. Kwa hiyo Mungu aendelee kuwasimamia na aendelee kuwabariki watoto wetu katika huduma hiyo pamoja na walimu. Bible study itakuwa ni mwezi wa pili. Kwa hiyo tarehe 5 mwezi wa pili, matangazo yameshaanza kutumwa. Basi tuendelee kuwashirikisha wengine. Unaweza ukashare kwenye page yako au kwenye group ili kualika wengine. Basi hapo ndio mwisho wa matangazo yetu. Naomba niwakaribishe Praise and Worship kwa ajili ya wimbo wakati tunaendelea na matoleo.
Shukuru kwa kuwa umwema. E Baba, fadhili zako za milele. Tunakushukuru kwa kuwa umwema. E Baba, fadhili zako za milele. Tunakushukuru. Wewe ni mwema Baba. Tunakushukuru. Wewe ni mwema
Tutaenda kuombea sadaka zetu, twende kuomba kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwanao, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaendelea kusema asante kwa ajili ya ibada yetu ya mchana wa leo. Tunalitukuza jina lako, asante kwa kutuhudumia. Baba, saa hii tena tunainua sadaka ambazo zimetolewa na watoto wako Bwana. Tunasema asante kwa ajili yao Mfalme. Tunawabariki katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba, bariki kazi za mikono yao, bariki biashara zao, bariki watoto wao, bariki ndoa zao, bariki kila kitu ambacho wameweka mkono ambacho ni kinaendana sawa na mapenzi yako, e Mungu. Wakumbuke Bwana yale maombi ambayo wamekuwa wanakuomba muda mrefu, wamekusubiri Bwana. Wakumbuke Bwana, zaidi sana wawezeshe kukujua wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wale ambao bado hawajakuishia wakapate kukuishia Mungu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya kila mtu ambaye ameingiza mkono akatoa mfukoni, akatoa pesa, wale waliotoa muda wao kwa namna moja ama nyingine, wale waliopiga simu kuwapa moyo viongozi au kuwasaidia kwa mawazo, wale ambao wameinenea mema huduma hii, e Mungu, yoyote yule ambaye amehusika kwa namna moja ama nyingine kutengeneza huduma hii sawa sawa na makusudi yako Bwana. Baba, usiwapungukie. Wewe unawajua, hata kuna wale ambao wanaomba mchana na usiku kwa ajili ya huduma hii, wanaomba Bwana, sisi hatuwajui, lakini we Mungu unawajua. Baba, basi kutana na kila mmoja, kawabariki Bwana, kawatie nguvu, kawaponye na magonjwa, wasaidie katika kila